Wamehimizwa kuwasajili wanao wanaoishi na ulemavu kwa ajili ya kupokea misaada. Akizungumza katika shule maalum ya Kerina iliyopo Kisii Kusini, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisii Doris Aburi amesema usajili ni muhimu katika uwezeshaji na usaidizi kwa familia na jamii za wanaoishi na ulemavu.
Akizungumza wakati wa hafla ya mchango wa vifaa vya kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisii Doris Aburi amewashauri wazazi kutowaficha watoto wanaoishi na ulemavu bali kuwapeleka kusajiliwa kwenye shule mbalimbali za mahitaji maalum.
Tunataka hata tuambie wazazi wale wako nyumbani, usifiche mtoto juu shule zimetengwa, hawa watoto wanaishi na wanafunzwa. Sijaona mlemavu akiwa na shida yoyote. In any case, walemavu wengi wako na baraka. Kwa hivyo wazazi mliko, toa watoto wote nje. Ofisi yangu iko huko town, kama and register watoto wenyu, zile challenges wako nazo, kama mtoto ana need tricycle, kama ni wheelchair ama vitu zozote za kusomea, tuone vile tutawasaidia.
Aburi ameongeza kuwa tukio lolote la wazazi kupuuza wajibu wao kwa watoto wanaoishi na ulemavu linafaa kuripotiwa kwa mamlaka husika. Aidha, alizungumzia masuala yanayoibuka katika eneo hilo yakiwemo ukosefu wa maji, umeme na barabara mbovu na kuhakikishia kupambana na changamoto hizo.
Ni juu tunajua watu wetu wanapenda kulima. Usiweke mtoto ufiche majirani. Mkiona kuna mzazi anajaribu kuficha mtoto, tuambie, sisi tutakuja tusaidie huyo mtoto. Hakuna kitu ofisi ya Women Rep haiwezi fanya, hiyo ni kazi kidogo sana. Sasa kama hivi leo tunapeana wheelchairs. Apart from kupeana hizi tricycles na wheelchairs, tuna understand hawa watu wenye wanaishi hapa ni nini wanahitaji. Hivi ndo tumekuwa tunatembea kutoka December 2022 ndio tulianza kufanya kazi ya kutembea the whole county, na kweli tumetembea. Watu wanatuambia hapa tunahitaji maji, hapa tunataka kujua, wengine wako.
Mwanabiashara wa eneo hilo ambaye pia ni mwanasiasa Kevin Arausa aliahidi kusaidia mwakilishi wa wanawake kwa mpango wa mchango huo na kutoa wito wa ushirikiano kutoka kwa wafadhili. Aidha, ameongeza kuwa watu wanaoishi na ulemavu hawafai kubaguliwa kwani wana uwezo tofauti.
Mama County, nimejitokeza leo kusema pia mimi nimekuja kusupport initiative ya walemavu wasiojiweza ili pia waweze kuishi maisha ya kawaida. Na huu mwito ambaye Madam County amebeba kabisa katika roho yake, tunataka kuita watu wengi, kazina wengi, marafiki wengi, ndio tuweze kumsaidia ili aweze kusaidia na kufaidi watu wengi katika jamii letu. La mwisho, mimi naeneza injili ya umoja, upendo na amani. Obomo, obwanchani na omorembe. Na
Msaada wa vifaa vya kuwasaidia wanaoishi na ulemavu kupitia Donya Charity Mission unalenga kuwasaidia watoto na walezi wao. Licha ya changamoto zinazowakumba, Aburi aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo ahadi yake ya kusaidia jamii. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.